الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا وأمور الدنيا والآخرة. اللهم قضي جميع حاجاتنا. اللهم أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع خيرات كلها. اللهم اهدنا واهدي بنا وجعلنا سببا لمن اهتدى. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغ، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى؟ أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء به ثمرات مختلفا ألوانها، ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود، ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك، إنما يخشى الله من عباده العلماء، إن الله عزيز غفور. Ndugu zangu wa Kiislamu, nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni wakati mgumu sana mbele yangu. Kuna mashekhe wengi leo, wageni na wenyeji, na pia tulitarajia kusali na wanawazuoni pengine kuliko hao kwa idadi ya wingi. Sasa napata tabu kuzungumza mbele ya wasomi, lakini kwa ruhusa zao nitasema, na itakuwa tumepata ijaza moja kwa moja. Kile kipindi ambacho hawako tutakuwa tumepata ruhusa ya kuzungumza, kwa sababu tumepata kuzungumza mbele yao. Waislamu, katika Suratu Fatir, Mwenyezi Mungu anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, huoni Mwenyezi Mungu ameteremsha maji kutoka mawinguni, Na kwa maji hayo ya mvua tukatoa matunda yaliyokuwa tofauti, zile rangi zake, ile ladha yake, testi yake na aina yake. Lakini pia tukatengeza na miongoni mwa majabali. Kuna mengine ukiyapasua utakuta na mistari miekundu na mingine mistari mieupe, wa gharabibu sude, na milima mingine ni meusi zaidi kupita wenzi wake. Lakini pia katika watu na wanyama vile vile, hakika si vingine vyovyote vile. Wanaomuogopa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal ni wanawazuoni, ni wasomi, kwa sababu wanapoteleza wanajua watatubia vipi. Tumeona tofauti ya vitu mbalimbali. Na katika Suratu Rum pia Allah akasema, wa min ayatihi ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, katika alama ya Mungu mjue yupo ni kule kutofautiana kwa rangi zenu, kwa kabila zenu, karati zenu na lugha zenu pia. Laqad ji'na min ashkalin mutanawwi'an fihimul aswad wal abyad, hapa tuko maumbile tofauti na rangi tofauti. Kwa hiyo kila kitu tu, ikhtilafu hizi zimeanzia katika mambo mengi. Kwa hiyo ikhtilafu, kupishana, kutofautiana ni maumbile ambayo Mwenyezi Mungu Jalla Jalal ametuumba kwayo maumbile hayo ili tufike sehemu ya rehema yake salama salimini. Ikhtilaf. Na ukijua ikhtilaf ni maumbile, Bwana Mtume akatuthibitishia katika hadithi ya Sa'id al-Khudri, hata malaika wa Mwenyezi Mungu washawahi kwa ikhtilafiana, walipishana, walikosoana malaika. Hadithi ndefu, yuko mtu katala 99 nafsa, alishawahi kutoa roho za watu 99. Akauliza uliza pahala, akaambia nenda sehemu kuna shekhe fulani atakupa fatwa. Akaambia nimeua watu 6, fahal lahu min tauba, nikisema nitubie nitapata toba kwa Mwenyezi Mungu? Yule mwana wa chuoni akamwambia huna toba, ama utakwenda motoni. Nani muuaji kama wewe? Tena umeua watu wa dini, anta fi nari jahannam. Akasema ikiwa sina toba na hesabu yangu ya uuaji haijakamilika, basi ni vizuri na we nikakukamilisha, angalau nikapata roho 100. Faqatalahu fakammala bihi mi'atu nafsa, akamuua zikakamilika roho 100. Hapa kuna kitu kina masomo ndani yake. Inaonekana fatwa ni masuulini, fatwa ni masuulia. Kama hujui usiseme fatwa hiyo, itakutia matatizoni. Hakukata tamaa, akamtafuta shekhe mwingine mjuzi zaidi, akamwambia innani qataltu mi'atu nafsa. Kamwendea na panga lake, akamwambia mimi tayari nishaua watu 100. Akajua ehe, ishafika zamu yangu, toba ninayo sina. Akaambia waman yahulu bainaka wa baina tauba, alokueleza wewe huna toba nani? Ama toba unayo. Inna Allaha yaqbal taubati al-abdi abidu ma lam yugharghir, Mwenyezi Mungu anakubali toba ya mtu yoyote yule midam hajafika sakaratul mauti. Lakini ninachokuamrisha, naomba utoke min hadhihi al-ardi allati irtaqabta alayhi jariman ila ardhi lam turqab alayhi jarima, toka katika nchi yako uliotenda dhambi, hama nchi nyingine, huko utakuta watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu, wewe anza kujoini pamoja nao, huku usirudi tena. Akaondoka. Mtume anasimulia hadithi hii, Hakufika kule, atahu malakul maut, Israeli akaja, waqubidha ruhuhu, akainyofoa roho yake. Baada ya kuitoa roho, Israeli kaondoka, akaacha mjadala. Mtume akasema haraka sana, wakaja malaika kutoka peponi wakasema, innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa. Nia yake, moyo wake, qalbuhu muqbilan ila Allah, alikuwa anataka kwenda kutubia, ana nini huyu tusimpeleke peponi? Lakini wakati ule ule walikuja malaika wa motoni na marungu, wakasema ukisikia mwisho mbaya ni huyu, lam ya'maluhu khairan qat, hakupata fursa hata ya kumsabihi Mungu, huyu ni wa motoni huyu. Malaika wa peponi wanasema la, huyu lazima aende peponi. Wa motoni wanasema la, huyu lazima aende motoni. Mtume anasema simie, fakhtalafati ay fakhtasamati almalaikatu rahma wa malaikatu aladhab, wakakhtilafiana, wakapishana malaika wa peponi na wa malaika wa motoni. Hawakupata uamuzi mpaka Mwenyezi Mungu akamleta malaika mwingine katika sura ya kibinadamu ili apate kuwa ni muamuzi, na huyu alikuwa ni Jibril. Na kuna watu wanajua kuyaamua mambo, sio kila mtu anaweza kuyaamua mambo, na sio malaika, hata mitume. Ndugu zanguni, Nabii Allahi Musa anazaliwa tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja na Nabii Allahi Harun. Lakini Harun alizaliwa alikuwa ni mpole sana, mwenye kuamua mambo kwa busara na hekima na upole. Na Musa akatoka tumbo lile lile, lakini mwenye kuamua mambo kwa ukali kidogo na kwa haraka. Walipishana katika hukumu mpaka akaja siku hizo Nabii Allahi Musa akamkamata ndugu yake Harun akimkemea, ya Harun, ma mana'aka idh ra'aitahum dhallu, unawaachia hawa mpaka wanafikia steji hii kuabudu ndama, umenyamaza tu huji kuniambia. Harun asema nilikuwa natumia hekima, nilikuwa nakusubiri uje tuamue. Asema hapa kuna hekima gani hapa? Watu wamevunja dini, kuna hekima hapa? Yabna la ta'khudh bilihyati wala birasi, usinifanye hivyo, nilikuwa natumia hekima. Alimuradi wakakhtilafiana mitume hawa, sio mitume, hata sahabaze bwana Mtume Muhammad, mtume yupo hai, walipata kukhtilafiana. Alisema mtume agizo lake, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yusalliyanna al-asra illa fi Bani Quraidha. Alomwamini Mungu na mtume, mtume yupo katika ghazwa Ahzab, natoa amri asisali salatul asr. Tena ametumia taukid, fala yusalliyanna, taukid, asisali kabisa salatul asri kama amemwamini Mungu na siku ya mwisho. Agizo langu aende akasalie katika miji kule ya Bani Quraidha. Wakaondoka sahaba wametii, hawakufika Bani Quraidha. Laqad hannat waqtul asr, ukaingia wakati wa asri, hawakufika. Baadhi katika msafara wakasema, jamani Waislamu, wakati wa sala na tuswalini jamani, tuendelee na safari. Wengine wakasema naam, hivi nyinyi hamkupata kuisikia kauli yake mtume ya msisitizo, tusisali la asri ila tukasalie Bani Quraidha? Zikatoka fatwa. Mmoja akasema bwana, sio hivyo, mtume ilikuwa ni msisitizo tu, anatusisitiza twende kwa haraka, so kuna umuhimu Bani Quraidha. Hakumaanisha hata ikiingia sala watu watembee tu. Hii safari sio muhimu kuliko swala. Hata tungekuwa naye mtume angesali kisha akaendelea. Tuswalini twende. Mmoja akasema asikiliza, sisi Waislam lan nadkhula fi ayi mas'alatin illa bidalil wala nakhruju minha illa bidalil, haturuhusiwi kuyazungumzia mambo Na kuyapa sapoti mpaka uwe na ushahidi. Na uruhusi kukataa jambo tu, usikatae tu, sikubali kitu fulani, pia uwe na dalili ya kukutoa pale. Hii sio dini kifua mbao kila mmoja atoe zake, ni dini ambayo ina hoja ndani yake. Sasa unasema tuswali Bani Qurayza, tuswali hapa njiani, hati burhanak, tupe ushahidi, tupe dalili. Akasema nakupa dalili. Akasema mmoja kati ya sahaba wale, hii ni sala nzito, salatul asr. Keshawahi kusema Mtume, man salla albardaini dakhala aljanna, atakayesali baridi mbili pepo ni mali yake. Baridi mbili, salatul fajr na salatul asr. Hii ni sala nzito na imetajwa katika Qur'an, hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Sala zichungwe. Alwusta, kauli ya wengi wanasema ni salatul asr, lakini haitoshi. Qur'ani ikasema tena inna salata kanat, hiyo sio madhi, imestakir na imethubuti. Kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Sala ina time, sala ina muda. Hizi ndo dalili zangu, na mimi nasema lan adhhaba hunaka, huko siendi, hata usalli al-asra awalan, mpaka nisalla. Mwingine anasema hata mimi bwana kwa hayo. Mwingine akasema iko hoja. Hoja inasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyan yuha. Mtume hasemi ukaambiwa akasema tu kwa utashi wake, ni maagizo kutoka kwa Mola wake, ni wahi. Sasa nyinyi mnasema tuswali hapa na mwenyewe kasisitiza tukasali Bani Quraidha. Je, kama ni wahai mnataka kuasi wahai? Sasa mimi nasema wacha kusalla asri, wallahi uqsim billah, hata ingie na magharibi sisali ngo mpaka tunafika Bani Quraidha. Mtume hajafa Waislamu, baadhi yao wakasali na wengine hawakuswali. Walivyorudi kwake asema fina uswatu ya Rasulullah, tuna watu wamepinga amri yako, hawa wameswali, hawa hawakuswali, kuna watu wameswali kadha, sala imewapita. Wanawachuoni wanasema mtume anayejua kuyaamua mambo, ukisikia mtu ni hakim, maana yake yadhaa kulli shay'in fi mawazinihi. Maana ya hekima ina tafsiri ndefu hekima, lakini maana yake an ta'mala shay'an yanbaghi fi zamanin yanbaghi wa fi waqtin yanbaghi. Hekima na busara ni kulifanya jambo lifaalo wakati ufaao. Kinyume chake bila aksi, unaweza ukafanya jambo lifaalo lakini si jambo la kusemwa au la kutendwa wakati ule ukawa umeharibu. Ndio maana wanachuoni wasema ukiona pana pahala pana munkar, pana matatizo, lakini ile fatwa yako ni ya sawa, ukiitoa itagawa au italeta matatizo zaidi, basi wajaba sukuti na kupasa ukakaa kimya, itakuwa ni bora sana. Na wakasema kama elimu yako haina faida, haileti busara, baada ya bashiru, wavuteni watu, wewe unawafukuza, wanasema ujahili wako ni bora kuliko ulivyokuwa na ilmu. Basi Mtume kusikiliza hoja za hawa, wanasema lam ya'naf haulai wala ulaika, Mtume hakuwaponda hawa wala kuwakemea hawa, bali akawaambia ama nyote mmepatia na nyote mpo katika kauli ya Mtume Muhammad, kuswali kwa wakati ni amri yangu, mmetekeleza. Ama kuswali Bani Quraidha pia nimesema. Sasa wanawachuoni wanasema walivyoibeba hadithi hii kuiweka mezani, kuinakish na kuichambua, wakasema hadithi hii ndo sababu za ikhtilafu yote dunia mzima. Hadithi hii wamegundua katika hadithi hii kuna vitu viwili, kuna dhahirul amr wa batinul amr, kuna madrasatu dhahiriya wal madrasatu batiniya. Hii hadithi mwengine kauli ya Mtume itakapokuja, yeye atachukua tu ile kauli Mtume alivyosema, hataki kuichakachua wala kuichambua.
Mwingine ataingia jauhar, na yule anayeingia ndani kuichakachua ndo hodari zaidi. Ulama balagha wanasema alkalamu ala haqiqatihi, maneno mwanzo yakizungumzwa unatizama mwanzo ule uhakika wake, yakiwa hayaingii akilini ndo unayapeleka katika majazi. Mfano, mtu anakuambia nimekutana na simba hapo jirani ananguruma. Naam, inawezekana. Tena simba yule ameshika panga na bendera. Hapa sasa hayaingia akilini, atakuwa anakusudia mtu shujaa. Hapo unayapeleka kimajazi na wala hajaongopa huyu bwana. Na wanawachuoni kwa hiyo mambo dhahirul amri wa batinul amri wamehtilafiana sana katika mambo haya. Sote tumetoa zakatul fitri. Zakatul fitri, Abi Hanifa anasema unaweza ukatoa hata hela. Wengi walipinga wakasema umepata wapi Abu Hanifa mambo haya? Kwa sababu sunnazi za Mtume mutabaa qauliyan, tunafuata aloyasema, amaliyan aloyatenda, tikrariyan sahaba wametenda, hajakataza. Hela hazikuthibiti, pishi ya mtama, pishi ya tende, lakini Abu Hanifa aliichambua hii hadithi akasema, kwani Mtume alichokusudia hasa nini katika zakatul fitr? Amekusudia Mtume furaha. Sasa kama ni furaha, kama kuna chakula kizuri zaidi ya tende, kuna ulazima nikupe tende? Na mara nyingine nikimpa mtu hela itakuwa ni bora zaidi, nikimpa mchele nyama atapata wapi? Akasema unaweza ukatoa. Kwa hiyo hii ndio sababu ya ikhtilafu, na kila mtu ana ufahamu wake na watu hawawezi kuwa sawa. Tena ukizingatia zaidi, wanazuoni wakaongeza wakasema pia kinachosababisha tuikhtilafiane ni ikhtilafu lughawi. Hii lugha ya Kiarabu jinsi ilivyoumbwa na kudizainiwa pia inatusababisha tuikhtilafiane, kwa sababu katika ayati Qur'ani kuna aya zinaitwa qat'iyatu thubut na dhanniyatu thubut. Qat'iyatu dalala au qat'iyati thubuti ni aya tunaziita muqayyadun, ni aya ambazo ni chache ndani ya Qur'an. Hizi hazina ikhtilafu. Hata hizo ikhtilafu kuna pahala ni makosa, sema nakhtalifu ala alfuru la ala aljuzur. Sisi tutatofautiana katika mashina, vitu vidogo vidogo, sio katika misingi. Qat'iyatu thubuti ni aya ambazo hazina tafsiri zaidi ya moja, zimeshakata. Hizi tunakubaliana hizi. Qat'iyatu thubuti ni chache, ni aya imeamrisha sala. Hakuna shekhe wa Ansari Sunnati Muhammadiya atasema sala sio jambo sahihi, wote tunakubaliana. Na ndio maana wenyewe wakasema tunaikhtilafiana. Anasema tuna mambo kifihki takriban milioni 1, na haya ni mambo muhimu sana na tunakubaliana, na tukiamua hivi sasa kuyafanyia kazi hatumalizi mpaka kinasimama kiama. Ni mambo muhimu sana, kuchukua udhu, kuswali, kuomba dua, yako masala takriban milioni 1 ni muhimu. Sasa haya ya muhimu, kwa nini kwanza tusiyatatue, tunatafuta mengine si ya muhimu ya kukhtilafiana? Tumeona ndani ya Qur'an, alam naj'al lahu ainain, ainain, ainun ni jicho, lakini hilo hilo ainun ni mto, fi ainin jaria, mara ni jua, taghrubu fi ainin hamiatin, ain. Na zaidi ya hapo, yadullah fauka aidihim. Mwingine atatafsiri yadullah, nguvu za Mwenyezi Mungu, mwingine uwezo wa Mwenyezi Mungu, mwingine kadha ya mwingine mkono wa Mwenyezi Mungu, mwingine atakataa Mungu hana mkono. Alimradi ni neno lazima tu kila mmoja na fahamu yake. Kuna neno limekuja lamasa au lamastumun nisa, kumgusa mwanamke. Sisi tumeona kule lamsul mar'atul ajnabiyya min ghairi hailin tubtilu alwudu, alaysa hakadha? Mke kando ukimgusa udhu huna. Hili lamasa limeleta tabu. Wengine wanasema lamasa, kumgusa, kumgusa kupi? Pale isema la yamassuhu illa almutahharun, lamasa ni hivi. Kwa hiyo ukimgusa mwanamke udhu huna. Wengine wanasema la, ukimgusa udhu upo, kwa sababu lamasa sio kugusa tu, pia kujimai, kuingiliana mke na mume pia inaitwa lamasa, na wao wamepata ndani ya Qur'an.
Habari amesema kaifa yakunu li ghulamun walam yamsasni bashar wala makubaghia. Angalia imekuja lile lamasa tena, kugusa vile vile. Kwa hiyo mwingine anasema mpaka umjimai ndo udhu, na kila mmoja ana tofauti yake na ana fahamu yake, na watu hawawezi kuwa kitu kimoja, na hivi ndo Mungu kaumba. Tizama hata sahaba wa Bwana Mtume Abdullah bin Abbas na Abdullah ibn Umar, hata fikihi zao zilitofautiana. Abdullah bin Abbas akinawa tu uso hivi, lakini Abdullah ibn Umar akifungua macho akasema udhu utakiwa uingie mpaka ndani ya macho, anatoa fatwa. Abdullah bin Abbas anawakumbatia watoto, anawabusu, asema haya ni maua yetu, matunda yetu. Na wakati huo huo Abdullah ibn Umar anatoa fatwa, anasema haya madenda ya watoto ni najisi, yanabatilisha udhu, jikaeni mbali nayo. Angalia wale, kwa nini wasingeelewa kitu kimoja hasa? Kwa nini? Na wenyewe hakuwahi kukutana. Sababu nyingine ya ikhtilafu, kwa kumaliza, sababu nyingine, wewe umekubali kuchukua hadithi kwa mwana wa chuoni huyu, mimi sikukubali kuchukua kwake. Mimi nimechukua kwa Shafi, wewe umechukua kwa Abu Hanifa, mwingine kachukua kwa Maliki, na hawa walikuwa wanafahamu zao. Imamu Shafi anasema hadithi ya kunuti iko tena ni sahihi mno, jambo la kukunuti kana ta Rasulullah. Wakati huo Abu Hanifa anasema hadithi hiyo maalul, ina dosari, ni dhaifu mno, haifai kufuatwa. Sasa mimi nikikutana na wewe Hanafi katika sala zetu lazima tutaikhtilafiana. Wewe utamfuata Abu Hanifa, utakataa kunuti, mimi nitamfuata Shafi, lazima. Wenyewe wakubwa hawajai kukutana, wamekutana mwaka 150 ni mwaka ambao alizaliwa, ni mwaka ambao alikufa Abu Hanifa, na mwaka huo huo wa 150 ndo alizaliwa Muhammad Idrisa Imamu Shafi. Alitoka Imamu Shafi akaenda zake mpaka Baghdadi kule. Alipofika kule nchi ya Iraq alibadilisha fatwa. Ndo maana Imamu Shafi akasema, sikilizeni maneno yetu sisi wanawazuoni tunayoyasema. Ukitaka jaza kwenye CD, ukitaka kwenye flash, wekeni, sikilizeni, lakini hamna haki ya kutoa fatwa mpaka mjue tumetoa wapi fatwa hizo, kwa sababu fatwa zinabadilika kutokamana na wakati. Qur'ani imeshahukumu asariqu wasariqa faqtau aydiyahuma, mwizi akatwe mkono, hakuna mjadala. Lakini uliingia mwaka wa njaa, Amir al-Mu'minin Umar akasema mtu sasa akiiba na toa fatwa asikatwe mkono, kwa sababu hali ilikuwa ni mbaya. Sasa utaichukua ile fatwa ya Amir al-Mu'minin Umar ukaanza kuwatolea watu hivi sasa. Kwa hiyo talabatul ilmi, unamkuta mtu anasikiliza CD ya shekhe fulani, atafuta kamera kama hii, naye anakaa pale anaanza kutoa fatwa na kutukana mashehe wengine. Tena anaweza akasema niulizeni swali lolote mnalolijua. Hiyo elimu umepata wapi na saa ngapi, ndugu yangu Muislamu? Umma leo umekosa baraka, watu kunyosha nabi. Mtizame Imamu Shafi alipofika miji ya Abu Hanifa aliacha kabisa masala ya kukunuti. Watu wanamuuliza Shafi, umevunja msimamo wako? Ambia wallahi uko pale pale. Sasa mbona hufanye? Asema tunawaheshimu waliolala hapa kina Abu Hanifa, hawajafahamu vile tulivyofahamu sie, na kila mtu anafahamu yake, ana istimbathi yake. Lazima tuwe na amana na insafu katika masala ya elimu, lazima tutiliane udhuru, alafu tuseme dhalika mablaghuhum fil ilmi, huo ndo upeo wa elimu yake. Alisema Bwana Mtume Muhammad, ukifunga sala utaanza hivi, kote tumejua, alafu unafunga sala. Akatuambia twende kurukuu, akatuelekeza. Tulivyotoka pale katika rukuu, Mtume akasema rudi pale ulipotoka. Mtume, mwanzo nilitoka sijafunga mikono tena, je nirudi tena niachie? Mwingine anasema nilipotoka ni hapa, basi akirudi anafunga tena. Watu ndo wameelewa hivyo, na ukuta mwingine anarudi hapa, mwingine anaachia hivyo, ndo upeo wake. Hivi sasa kuna swali nikikuulizeni munijibu kwa wakati mmoja, hamwezi. Natoka airport naingia Kariakoo, nikifika pale Kariakoo kuna geti la migration, nagonga passport muhuri, naingia Kigamboni.
Nikifika pale Kigamboni nakutana na askari, anaambia ustadhi, rudi ulikotoka. Katizama pasipoti zangu, rudi ulikotoka. Mimi nilitokea airport, nikafika pale Kariakoo geti la immigration, naingia kule, ananiambia rudi ulikotoka. Wallahi nikikwambia mnijibu kwa pamoja hamwezi kulingana. Nimetoka wapi? Wengine wanasema umetoka Kariakoo, wengine wanasema umetoka uwanja wa ndege. Hivyo ndo walivyoelewa hivyo. Watu lazima waikhtilafiane. La mwisho, bila kutawilisha wakati, Waislamu, tutalifahamu kwa kifupi sana katika khutba ya pili. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shaniyaka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Akhwata al-iman, usikum wa nafsi bitaqwallahi jalla jalaluhu wattabi'u sunnata rasulillah. Nichukue fursa hii kukuhusieni nami kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah. Waislamu, ikhtilafu ni nyingi sana. Ndio maana Imamu Maliki rahimahullah ana hadithi zaidi ya milioni kichwani mwake. Alim madinati rasulillah alikuwa na kitabu muhimu kinaitwa Muwatta Maliki, kitabu cha hadithi. Harun Rashid na mwanaye Maamun walikuwa wakimfosi wakimwambia, hichi kitabu tunakuomba ukitundike katika msikiti mtukufu wa Makka. Kila anaingia Makka kuhija, akitoka anaondoka na msimamo wa Kimaliki. Wanamfosi. Angalia Malik anasema, tuufini ya amira almu'minin, na kuomba unisamehe kitu hicho siwezi. As-sahaba takhtalafu, sahaba walikhtilafiana na hawakuishi Maka peke yake. Wacha watu waje na hoja zao na istimbati zao na fikra zao, usiwafunge watu katika sehemu moja. Wakitukuzana siku hizo, alisikia darsa zimenyoka safi za Imamu Shafi, Imamu Malik akasema, anayetaka elimu safi, elimu ilionyoka aende kwa Muhammad Idrisa akasome kwa Imamu Shafi. Imamu Shafi akasema la yumkin, hilo haliwezekani. Kaifa yakunu kadhalika wa ana tilmidhuka, wewe ndio shekhe wangu umenisomesha. Azima kila mmoja anafahamu yake, wakitukuzana vitu kama hivi. Kuna masala ya ilmia, mwingine akahoji, baadhi ya watu wanaadhimisha hafalati maulid, mambo ya khitma, na haya ndo yanaleta tabu sana katika jamii, na hao wana dalili zao wala hatulizielezi, lakini wanawazuoni wanasema hizi aya zina mafungu mengi sana. Kuna aya zinaitwa mantuku, mafuhumu, muqayyadun, bai'un, nasikhun, mansukhun. Hizi aya ukizisoma zote unakutana na kitu kinaitwa dalalatun nas au isharatun nas au ibaratun nas au iqtidha'un nas. Nini maana ya vitu hivi? Inshallah tuweke hakiba hapo, kwa sababu wakati umekwenda sana na sunna ya hutuba ni kuwa fupi, lakini tuwe warehemevu Waislamu, tuwe na subira, tuheshimiane katika rai na watu wawe kitu kimoja, kwa sababu iko hadithi ya Bwana Mtume Muhammad anasema, ikiwa mnaelewana akaja mtu akakugaweni muweni. Hayo ni maneno ya Mtume Muhammad, kwa sababu i'tisam, kushikamana, umoja ni faradhi na kutengana ni jambo la bid'a. Waislamu wawe kitu kimoja, wasitofautiane kwa rai zao na misimamo yao, wapendane, waheshimiane, na wakiwa hivyo hawatotawaliwa maisha. Tunamuomba Mwenyezi Mungu aturudishe katika Uislamu ruddan jamila. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma.
خصوصا منهم ذي الأصل الأريك أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي ليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى أميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وصالوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.